No way. Hapana. Toka kwa hiyo bed. Toka kwa hiyo bed saa hii, amka saa hii. Ati unashinda kwa bed yako kutoka asubuhi hadi jioni just because someone came into your life, akakulove bomb, akakudevalue, then akabreak heart yako, the narcissist. Ati sasa because ya hiyo heartbreak umeshindwa kukula, umeshindwa kupiga shower. What show? Hii ni show gani unapatia watu? Hadi watoi wako, kama uko na watoi, unataka kuonesha nini? Umejifungia kwa room. You are falling into depression because of another human being. Unajua wewe ni nani? Do you know why God created you? Satan knows you by your name, but he calls you by your sin. But God knows you by your sin, and he calls you by your name. You are the blessed one. I wish ungejoin ni nani kwa kingdom ya God. Ati umeshindwa kuget over huyo mtu, umeshindwa kumove on. It is because you are suffering from something called selective amnesia. Selective amnesia is whereby you select only the good memories zenye umespend na huyo mtu while omitting the bad memories. Take a pen and paper, andika zile vitu mbaya ashai kufanya kwa life yako. Andika hizo vitu mbaya, highlight hizo vitu mbaya zote ashai kufanya kwa life yako. Recite them, weka reminder kwa phone every day. Ujikumbushe vile alikuwa na kutorment, vile alikuwa na kuinsult, emotional, physical abuse. Remember, this person was a stranger before you guys met. Kama unaweza kuget over, unaweza move on from the death of your loved one. Sembuse huyu mtu mwenye ulimeet kwa social media. Unataka kuniambia sasa ati umeshindwa kumove on? Mtu mwenye ulimeet online. Eh? Mtu baadaye ulipata akicheat on you. Mtu baadaye ulikuja uka notice this person doesn't love you anymore. Alikuwa na kuabuse. Alafu sasa umeshindwa kulala. Ati I'm attached to this person. I still love this person. You don't love this person. Umecreate an illusion kwa brain yako of the person ungependa akue, but kwa ground hayuko hivyo. Erase that illusion. Wacha kukua delusional bana. Uko delulu. Huyo partner wako ni narcissist. That picture yenye umepaint kwa akili yako ati one day atabadilika, utakuwa na future na yeye. Ati unaogopa. Naogopa nikiachana na yeye. Hii time yote nimetry kumbadilisha. This person will go and change for the next person. So what? So what akichange? Wacha basi, pengine wanafaana. Kitu moja unafaa ujue, you dodged a bullet. They are no longer your problem. Wacha aende akuwe problem ya mtu mwingine, the new supply. People come into our lives for a lesson, a season and a reason. This is a new chapter in your life. Ushalearn lesson yako na hii ni season mpya. Stop building an altar for your pain. You are special. Unafaa uishi life yako in abundance, but unakubali mwanaume ama unakubali mwanamke fulani amekuja kwa life yako ati adisrupt maisha yako. Sasa ati mpaka unasikia kujiunalive, ati unasikia kujinyonga, unaanza kujiambia ati life has no meaning without this person. Be complete on your own. Trust me, you are important. Toka kwa hiyo bed. There is so much you have to offer to the world. Wewe ni mtu uko na skills, uko na talents, lakini umejiconfine kwa ka room, Kwa kitanda. Ati mimi nasikia hii life haina ladha. You are no longer happy. Ati because of another human being. My friend, acha kuniaibisha. Acha kujiaibisha. Acha kutuaibisha. Amka. Amka. This is your season. Hii ni season yako ya abundance. Claim it right now. Na kama bado uko kwa relationship, uko sure partner yako ni narcissist, wacha nikwambie kitu moja. You are wasting your time. Narcissists don't change. The moment atachoka na wewe, atakubadilisha na mtu mwingine. They change partners. They won't change for you. And remember right now, as you are dating that narcissist, akona partners wengine on rotation, ana flirt na watu kwa social media. Kuna watu wamepatia hopes huko nje. In case achane na wewe, akishaboeka na wewe, ataenda aanze relationship now. And that's why mkiachana na yeye immediately unasikia ameshaingia kwa relationship ingine, anaanza kuoverpost the new supply. Wewe uko hapo unamstalk, unaanza kujishuku, maybe mimi ndio nilikuwaga kasoro kwa hii relationship. Na alikwambia You are the chosen one. For relationship advice, enda pale kwa profile yangu. My number is always there. Once you talk to me, you'll never be the same again. Remember, you can't heal what you don't reveal. I charge a very small fee. God bless you.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.